Unaweza ukasema kwamba wana Young Africans wengi hawajafurahishwa na kile ambacho kimefanywa na kikosi cha Simba kupitia ukurasa wao wa Instagram katika utambulisho wa mchezaji Jonathan Sowah. Na nimeona wana Young Africans wengi wakijibu kwenye hilo na wametoka mapovu kusema la kweli. Moja kati ya watu ambao wamejibu ni Privaldinho Shayo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, hata Firauni alipuuza maagizo ya Musa na Haruni, lakini anguko lake lilikuwa historia kubwa. Kama Firauni ndio amewatuma au watoto wa media kufanya ule uzuzu, basi Musa na Haruni wamepata ujumbe wenu. Haya yalikuwa ni maneno ya Privaldinho Shayo. Lakini pia nimeona baadhi ya waandishi wa habari kama Mutwali Bumua, Twali Bumua bwana, moja kati ya wachambuzi wa mwanzoni kabisa, naye pia yamemtoka kusema la kweli, ameshindwa kujizuia akisema wazo la ovyo kabisa, ni ushamba wa hali ya juu kwa Simba. Mnaweza ukaona mmefikiria kwa ufasaha, kumbe ndio kufeli kwenyewe. Hawezi kutengeneza kitu kinachoendana na kudhihaki brand ama image ya taasisi ya mtu mwingine. Haya yalikuwa ni maneno ya Twali Bumua. Kusema la kweli, wakati ambapo watu wengi wanajaribu kumuona kama vile kuna makosa yamefanyika, mashabiki wa kikosi cha Simba wao wameendelea kuanikiza ubaya ubwela kwamba kila kinachofanyika ni kwa ajili ya kubrand usajili wao, hawajamtusi mtu, hawajamtaja mtu. Kwa hiyo kikubwa ambacho wao wana Simba wanachokiamini ni kwamba hiki kilichofanyika ni swala la kiubunifu wala si swala la kumtusi mtu. Sijajua wewe kwako inakuja kwenye tafsiri ya namna gani, lakini kwangu pia ninaona si swala gumu kwa kiasi hiko, although linatafakarisha kwa namna ambavyo wao walivyoliwasilisha. Asante, ni bye bye.